WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, wanawake live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake live, live, live. Wanawake live. Oh.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Wanawake Live. Hapa ni sehemu ambayo tunaangalia maendeleo ya wanawake, tunasukuma maendeleo ya wanawake Tanzania yaende mbele. Tunapokuwa na changamoto tunaziangazia, tunapokuwa na mafanikio na maendeleo pia tunapongezana. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama, ikianzia katika ngazi ya familia, ambako kwa familia nyingi sana wanawake wanapata mateso makubwa sana. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki tunapaza sauti za wanawake na watoto ambao hawezi kujizungumzia, ili basi watu waweze kujua nafasi zao na waweze kuzifanyia kazi. Hivi karibuni tumekuwa na kesi ambayo ilikuwa inahusu mtoto kutelekezwa, na ni mtoto wa kiongozi mkubwa tu katika taifa letu. Na kweli tunashukuru sana kwamba tulipata nguvu ya kuweza kulifuatilia lile jambo na hatimaye siku si nyingi likafikia tamati na tukapata ushindi kutoka mahakamani. Kwa hiyo leo kipindi chetu kitakurudisha nyuma kuona sakata hilo lilitokea wapi, likaenda wapi na mpaka pale lilipoishia. Lakini nikwambie tu kwamba katika kipindi hiki cha Wanawake Live tuko nao wadhamini wetu ambao wanatuwezesha katika hii airtime. QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma, magodoro bora kabisa ambayo yanakuwezesha wewe usipate matatizo ya mgongo. Tuko nao hapa. Lakini vile vile Family Dent, dawa ya meno ambayo inakuwezesha meno yako kuwa imara, nao tuko nao kwenye kipindi hiki cha Wanawake Live. Bila kusahau watetezi wa haki za binadamu na haki za wanawake WiLDAF Tanzania, nao tunao katika kipindi chetu. Tunawashukuru sana. Sasa basi ukae tayari kuweza kuona hii safari ngumu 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 sana ya haki za wanawake, ya kupaza sauti za wanawake pamoja na watoto, ilivyotokea, ilivyoenda, ilivyoishia. Niko na bibie hapa ambaye alikuja kwetu akatueleza kilichokuwa kinamsibu na sisi tukaweza kuungana naye katika hizo harakati zake. Basi karibu sana. Naenda short break, nikirudi nitamleta kwako Hawa pamoja na safari nzima ilivyokuwa. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria.
Live, live, live. Wanawake live. Oh.
Bi Hawa, karibu sana sana kwa mara nyingine tena.
Nashukuru dada.
Hongera sana mtoto wa kike mwenye bahati ya kuolewa na mheshimiwa mbunge.
Ni mbunge wa Zanzibar huyu, jimbo la Dimani.
Yeah.
Alafu mimi mchapakazi sana, nilifanyia kampeni.
Hilo jimbo watu wa Dimani wanakufahamu.
Wote, hakuna asionijua. Hakuna mtu asionijua.
Kwenye mafanikio ya mume mke yuko nyuma. Kwa hiyo uliplay part yako, ulifanya kinachotakiwa kufanyika. Sasa ikatokea nini mpaka tena ukaanza kutafuta?
Ikatokea, yani yeye akishakuwaga na yule ibilisi wa kuoa. Basi inakuwa shida. Basi sijui alipata si ndo Mrangi, sio ndo kabila gani. Basi sisi akatuona tena ndani ya nyumba sio manyanyaso, chumba ya matunzo hamna, mtoto akiumwa hamna huduma ile yoyote. Basi manyanyaso hapa na pale, dada Joyce kafikia mpaka hata akatufukuza ndani ya nyumba, akanifukuza akaniambia wewe na mbwa wako toka ndani. Basi mimi nikaona ya nini, nikajaribu ile kuripoti ripoti kwenye vituo kama nilivyosema kipindi cha mwanzo. Nikaona basi acha nimtafutie na dada Joyce. Nikaangalia kipindi chako na kuna majirani wengine wakanipa namba zako, nikakupigia. Hata nilipokuwa Mwanza nilikuwa nakupigia tunawasiliana. Basi na wewe Mungu akakujalia ukanishika mkono. Tukawa piganaji. Kwa kweli tumepigana dada Joyce. Unastahili sifa.
Kwa sasa hivi unahisi umepata msaada?
Nimepata msaada kiasi kikubwa sana. Naona mbele na naona na nyuma. Nahisi hata yeye hawezi kunishinda kwa lolote.
Wakati ule ulikuwa huoni?
Nilikuwa sioni.
Kwa nini?
Nilikuwa naona lakini nilikuwa sina ule upeo wa kuona. Nipite wapi?
Tokee wapi?
Mm.
Lakini sasa hivi nimejikuta naona akifanya hivi, basi mimi najikuta nishapita mbele yake.
Mhm. Mm.
Ameweza kunifungulia kesi Mbagala ili mimi nifungwe, eti nimeenda kupeleka samasi, nimefanya fujo.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini matokeo yake mwanasheria mkuu wa Tanzania ile kesi akaifutilia mbali na aliniweka lock up na mtoto.
Mm. We.
Dada Joyce.
Ehe, hebu tueleze kwa undani kidogo.
Basi yani mimi nilipewa samasi Mahakama Kuu nipeleke.
Ilikuwaje? Mhm.
Mi nikatoka Mahakama Kuu nikaambiwa yes, barua nipeleke katika serikali za mitaa. Nikafika pale serikali za mitaa nikawaeleza na samasi ya mheshimiwa fulani ambaye ndo mume wangu alikuwa ananijua nao wanamjua.
Mhm.
Basi wakasema kwa nini sisi hatuna kawaida kupeleka samasi, walivyonieleza wale.
Mhm.
Ikabidi wakasema no, tunaomba namba zake za simu tumpigie. Basi wakampigia akawa apokei simu. Wakanambia hapana, wakaniuliza nyumbani unapajua? Ambia napajua, si ndo kwangu.
Mhm.
Tukaenda, nakumbuka ilikuwa mida ya saa 4 asubuhi.
Usiku. Mhm.
Kafika pale kuna duka la dawa ambalo nililifungua mimi mwenyewe, nimeliacha. Nikalikuta lile duka la dawa na yule binti niliyemwacha pale yuko pale pale.
Mhm.
Mimi nikafika pale, yule binti akafurahi kuniona. Basi wale serikali za mitaa wakasema tuna shida na fulani. Yule binti akasema hebu jaribuni kumpigia simu. Basi serikali za mitaa akampigia simu, simu ikanaitia ndani. Yaani tumesimama, mara yule mwanamke ambaye yupo katika ile nyumba yangu.
Mke mwenzio sasa.
Mimi siona kama mke wenzangu.
Utajua mwenyewe unalo, lakini ndio hivyo, mke mwenzio na ndani yupo kajaa tele. Eh?
Akatokea dada Joyce, alipotokea akasema huyu mwanamke Bi Hawa potea.
Mhm. Nani huyo mke mwenzio sasa?
Hapo mimi nilikuwa simjui.
Ehe.
Kashangaa kumbe mwanamke mwenyewe ndo huyu.
Anakwambiaje?
Akanambia nyie, yani naombeni mpotee, sitaki kuwaona hapa.
Ehe.
Yaani nilipokuona Bi Hawa nimejisikia hasira sana.
Mhm. Ehe.
Nikamwambia mimi sijaja hapa kwa sababu ya ugomvi wala sijaja hapa kwa sababu ya malumbano. Kilichonileta hapa mimi hakunishtua, nilimuona sikufichi.
Na wewe ulivyomuona kwanza ikawaje? Ah, Hawa. Kwanza hujawahi kutuambia mheshimiwa kakuacha ukiwa unampenda bado au vipi?
Kwa kweli nilikuwa nampenda.
Mm. Sasa alafu utaacha kushtuka.
Lakini sasa, lakini sikiliza.
Hey, shoga. Leo tuelezane ukweli leo.
Kwenye mauzi, sikiliza, nilikuwa nampenda na yeye alikuwa ananipenda.
Leo lazima useme ukweli. Eh? Ah, usiusemee moyo dada. Wewe sema ya kwako. Kwa sababu angekuwa anakuwa anakupenda, asingeenda kuoa mwanamke mwingine akuacha. Wewe sema tu, sio dhambi kusema.
Basi
Sio dhambi. Kama mtu unampenda unasema.
nilikuwa nampenda kama mume wangu, lakini kutokana na mauzi yake, kwa kweli dada Joyce nimemchukia kiasi kikubwa sana, huwezi kuamini.
Ndio. Haya bwana, anyway, ngoja tutakuja kuendelea na habari.
Haya.
Mtazamaji, huyo ndio Bi Hawa Kundami. Leo tuko naye hapa baada ya safari ndefu ambayo tulianza pamoja na yeye na mtoto wake Abasi ambaye ana ulemavu. Hatimaye tukafikia tamati, na hicho ndicho ambacho leo tunataka tukuletee kama mrejesho. Basi tunaenda break kidogo. Baada ya hapo nitakuchukua kidogo kwenye hiyo safari nzima kwa kukumbushana masuala mawili matatu, safari nzima ilivyokuwa inaenda na mpaka pale tulipofikia tamati. Alafu mwishoni nitamrudisha Bi Hawa aweze kutuambia sasa nini kinaendelea baada ya hapo.
Wanawake live, live, live.
Usiende mbali.
Wanawake live. Oh.
Karibu sana kwenye safari nzima ya kesi hii hapa ya Bi Hawa pamoja na mtoto wake Abasi, ambayo tulifuatilia hatua kwa hatua mpaka pale tamati ilipofikia. Kwanza kabisa Hawa alitutafuta kwa muda mrefu, lakini kutokana na majukumu mengi ambayo tunayo katika kipindi chetu cha Wanawake Live, tuna watu wengi sana sana ambao wanahitaji sapoti kutoka kwetu. Kwa hiyo hatukuweza kumtafuta wakati ule ule, lakini wakati ulipofika tulimtafuta, na baada ya kumtafuta tukampata. Alizungumza mambo mengi mengi sana ambayo yeye kama mwanamke, kama mama, kama aliyekuwa mke wa mheshimiwa alikumbana nayo. Miongoni mwake ni haya machache ambayo hatutaweza kurudia clip yote, lakini kwa ufupi sana kusikia yale ambayo yeye alikuwa yanamuumiza zaidi, alivyofukuzwa ndani, alivyokosa hata jinsi ya kumtunza mtoto, kumlisha na kadhalika. Hebu tumsikie kwa ufupi.
Nikaa Chamazi mwaka wa kwanza, nikapata mimba ya mtoto wangu ambaye ni huyu mlemavu. Nilipopata mimba ya mtoto wangu mlemavu, mume wangu akaninyanyasa sana. Akanambia niende nyumbani kwetu, nikaenda nyumbani nikakaa si chini ya mwaka mmoja mpaka nikajifungua mtoto, alafu yeye ndiye akaja kumuona mtoto. Na ile mimba pia ilinisumbua sana, mimba ya mtoto wangu huyu.
Yaani toka nimebeba mimba wiki moja, basi mimi niliumwa mpaka najifungua mtoto.
Ulikuwa unatakaje sasa mpaka ukasema uweze kusikika kupitia kipindi? Ni watu wengi wanaokutazama. Ulikuwa mwisho wa siku unataka msaada gani?
Mimi msaada naotaka, dada Joyce, tumetoka mbali, tumechuma, tumejenga nyumba tatu, tumenunua magari dada Joyce. Hivi kweli mimi leo kunifukuza ndani?
Wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kusema Mungu wangu mbona umeniacha? Maana hakuna wakati mgumu.
Mtazamaji, kama ulivyomuona Bi Hawa anatia huruma sana, alikuwa analia kwa uchungu sana, na sisi kama wadau wakubwa wa haki za wanawake na watoto tulipata uchungu mkubwa, tulipata simanzi kubwa, na tukaanza sasa kufuatilia kwa karibu zaidi swala hili, ukizingatia anayedaiwa kufanya hivyo ni kiongozi, ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulifanya bidii ya kumtafuta na tulifanikiwa kufika ofisini kwake, lakini tulikutana na changamoto za hapa na pale za kuwekwa ndani. Lakini pamoja na hayo yote, watetezi wa haki za binadamu nao walijitokeza kututetea. Kwa hiyo tunawashukuru sana Tanzania Human Rights Defender wakishirikiana na Wajiki, wao walikuwa wa kwanza kabisa kuweza kuja kutusaidia. Lakini si wao peke yao, pamoja na mawakili wa kujitegemea waliweza kujitokeza na kuonyesha nia ya kuja kusaidia. Lakini pamoja na hayo yote, tuliweza kupata mwongozo na kuweza kuendelea mbele, ikiwepo ni pamoja na Hawa kufungua kesi Mahakama Kuu ili aweze kupata haki zake kutoka kwa huyo mume wake.
Usikate tamaa, siku moja ipo tutanyamaza. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, utanyamazishwa japokuwa tunadharaulika.
Baada ya kufungua kesi Mahakama Kuu, bado hatua haikuishia hapo. Tuliendelea mbele zaidi katika kutafuta watu wanaosaidia watu wenye ulemavu katika kuhakikisha ya kwamba Abasi ambaye ni mtoto mwenye ulemavu anapata nguvu zaidi, anapata sauti kubwa zaidi za pamoja. Kwa hiyo tukawapata shirika la Dolased. Tulipokwenda Dolased tulipata ushirikiano mkubwa sana, ambapo wao waliona ni vyema licha ya kwamba kuna kesi Mahakama Kuu, lakini na wao wafungue kesi ya dharura kwenye mahakama ya Kisutu. Na hapo ndipo kesi hiyo ilianza rasmi kuunguruma ya kudai matunzo ya mtoto Abasi. Kesi imeunguruma takriban miezi mitatu. Tunaishukuru sana mahakama ya Kisutu kwa kuweza kufikia tamati. Kwa kweli hatuna maneno mengi ya kuzungumzia, lakini nikukaribishe uweze kuona na kusikia huyu wakili ambaye alikuwa anamtetea mtoto Abasi katika mahakama hii ya Kisutu akiongea zaidi juu ya hiyo hukumu ya mahakama ya Kisutu. Wakili, karibu sana na nikupongeze kwa kazi nzito ambayo umeifanya. Sasa utuambie nini ambacho kimetokea mahakamani.
Asante sana. Ni kweli mimi ni wakili wa mteja wangu ambaye ni Abasi Abdalla ambaye ni mtoto mdogo mwenye ulemavu na mwenye umri wa miaka 3.5. Yeye baada ya kutelekezwa na baba yake na kukosa matunzo, walikuja kwangu na nikapeleka kesi mahakamani hapa Kisutu, na kwa ujalio wa Mwenyezi Mungu na kwa kutumia sheria kesi imemalizika na mahakama ya Kisutu imeamuru mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni kwamba ni wajibu wa wazazi kuwalea watoto wao. Kwa mantikio, mtoto Abasi anatakiwa alelewe na wazazi wake, kwa maana ya hawa Deus Kundami ambaye ni mama yake mzazi na vile vile Mheshimiwa Abdalla Amiri Sheria mbunge ambaye ni mama yake, ni babake mzazi. Kwa hiyo mahakama imesema kwa kuwa mtoto ni mlemavu na hawa wanandoa hawana mahusiano mazuri, kuna misukosuko ndani ya ndoa yao. Kwa hiyo mahakama imeamuru Abasi alelewe na mama yake kulingana na ulemavu wake, na mama yake kwa muda mrefu amekaa naye, anajua changamoto za kumlea huyu. Pili, ambayo ni muhimu pia, mahakama imeamuru kwamba Abasi atunzwe na baba yake, na baba yake kwa kila mwezi anatakiwa alipe 200,000 fedha za matunzo kwa ajili ya Abasi. Na hii 200,000 inaanzia pale baba yake alipokoma kumtunza, alipoacha kumtunza mwaka jana Mwezi wa 8 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 8 na kuendelea anatakiwa atoe 200,000 kwa kila mwezi kwa ajili ya matunzo ya Abasi ili aendelee kulelewa na baba zake na mama yake kama sheria inavyostahili. Na kutokana na hili nimepata mambo makuu matatu ambayo ninataka nizungumzie leo. La kwanza ni kwamba ni dhahiri kwamba mfumo wetu wa sheria unatenda haki kwa kila mtu. Huyu Abasi ni mtoto mdogo na mwenye ulemavu, hawezi kuongea, lakini kwa kutumia mfumo wa sheria za Tanzania tulizonazo ameweza kupeleka shauri lake mbele ya mahakama. Mahakama imepokea ushahidi wa pande zote kutoka kwa baba yake na kwa mama yake, na kwa kuzingatia sheria zetu, hasa sheria ya mtoto na sheria ya watu walemavu, hatimaye mahakama imempatia haki mteja wangu Abasi kwamba atunzwe na baba yake na akae na wazazi wake kulelewa kama sheria inavyoelekeza. Hilo la kwanza. Na hii inadhihirisha kwamba kwa mfumo wetu wa sheria Tanzania hakuna mtu yoyote aliyeko juu ya sheria. Sheria zote zinasisitiza kwamba watu wote tuko sawa mbele ya sheria na tunatakiwa kunufaika na sheria kwa kiwango kile kile. Mkumbuke kwamba baba yake ni mheshimiwa mbunge, lakini mahakama imeona kwamba pamoja na hiyo hadhi aliyonayo katika jamii, ni vyema apate haki yake mtoto kulingana na sheria zinavyoelekeza za nchi. Hilo ni muhimu sana na Watanzania. La pili ni kwamba wazazi ni vyema waendelee na wawajibike kutunza watoto wao pasipo kutafuta visingizio vya aina yoyote ile, hasa hasa kwa ustawi na maendeleo ya watoto. Kwa hiyo hii ni muhimu sana kwamba ile wajibu wa wazazi hauwezi kugawanywa au kupelekwa kwa mtu mwingine, kama alivyokuwa anasema baba yake basi kwamba jukumu la kulea lilelewa na bibi. Hapana, mahakama imekataa kabisa kwamba ni jukumu la wazazi wenyewe kuwajibika kwa watoto waliowazaa. Na la tatu ambalo ni muhimu ni kwamba ni dhahiri sasa Watanzania waanze kutumia sheria ikapasavyo pale wanapopata changamoto, shida, matatizo katika sheria. Hususan ni kama kesi hii ya Abasi imetoa funzo kwa Tanzania kwamba badala ya kulalamika, kusikitika, kusononeka, pale inapotokea tatizo la kisheria au changamoto yote, badala ya kutumia mabavu au njia zisizokuwa za kistaarabu, ni vyema Watanzania waone mawakili, wasaidizi wa sheria na mtu yeyote mwenye kujua sheria wafikishe malalamiko yao mahakamani, na mahakama iko wazi kusema kweli kwa ajili ya kushughulikia changamoto kama hizo. Na la mwisho, kwa Watanzania ni vyema wazijue sheria na taratibu zake ili waweze kuzitumia kudai haki. Huyu mama angekaa na kusikitika na asingeweza kusaidiwa, haki ya mtoto isingekupelekwa. Sasa hivi tuna tayari mahakama imeshaamuru, ni wajibu wa mzazi kutimiza amri ya mahakama kama ilivyoelekeza.
Nakushukuru sana, lakini swali langu dogo tu, mbona 200,000 kidogo na hali ya maisha ni ngumu na dola inazidi kupanda na yule ni mheshimiwa, hela anayo.
Unajua yule mheshimiwa katika utetezi wake alieleza kiwango anachokipata kwa mwezi, kwa sababu katika anatoa ushahidi aliulizwa swali, unapata kiasi gani kwa fedha, akaeleza. Sasa nadhani mahakama imezingatia hivyo, na alitoa utetezi kwamba ana watoto wengi, sasa imebidi ni vyema wafanye balance. Ndio maana mahakama imezingatia jambo hilo, na hisi imezingatia hivyo kwa kuzingatia pamoja na huyu, lakini ana dada zake wengine wanako shule. Nadhani mahakama imeangalia hilo. Na kwa kuwa kuna kesi nyingine ambaye huyu mwenzi wake amefikisha mahakama kuu, labda wameona labda kule mahakama kuu naye itaangalia busara kuzingatia mambo mbalimbali katika kutoa haki katika familia, hasa kwa mama na watoto wake kama inavyostahili kwa mujibu wa sheria za nchi.
Nakushukuru sana na nawapongezeni sana Dolased kwa kuweza kutoa msaada mkubwa sana ambao mpaka leo tunaona familia hasa kwa upande wa mama na mtoto wamefurahi sana.
Asante sana, asante sana. Na ninyi nashukuru kwa malisha ya umma kuhusiana na swala hili, ili waweze jamii itajifunza kutokana na kesi hii. Asante sana.
Sasa ni wakati wa kuzungumza na mama, hata sijui nitasema nini, lakini anyway ngoja tumsikie Bi Hawa. Hatimaye Hawa, sasa sijui leo utasema nini?
Mimi nimefurahi tena sana. Kwanza nimshukuru Mungu, pili nikushukuru wewe. Yaani sijui nisemeje siku ya leo.
Maana tumetoka mbali na yeye mpaka tumefika hapa. Nimshukuru Mungu, mahakama imeamua vizuri, tena vizuri sana. Pamoja na kwamba kuna kesi nyingine mahakama kuu, najua japokuwa hiyo 200,000 ni ndogo, lakini mahakama itaamua na tazidi kumtunza mtoto, kwa sababu mahakama ilisema kwamba tutatoa balance 200,000 kwa sababu ya matunzo, lakini makazi, kila kitu mahakama kuu itaamua mtoto atakaa wapi na watoto wengine watakaa wapi. Kwa hiyo nimeshukuru sana dada Joyce, yaani hata vya kusema sina, ila naomba Watanzania wajifunze, wale wanaotelekeza watoto wao, akina baba, kunyanyasa familia zao, sio vizuri kwa kweli. Unaweza ukafanya kitu ukajua unafanya ndivyo, kumbe sivyo. Kwa hiyo mwenzangu alifanya ndivyo, kumbe haikuwa sivyo. Ajirekebishe, angalie kilichotokea, kwa hiyo asije akarudia tena, kwa sababu unaweza ukamnyanyasa mtu kwa sababu hana uwezo. Mwenyezi Mungu ameweza kunisaidia mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli, sina kubwa la kusema, yaani niwashukuru sana walionisaidia mpaka nimefikia hatua hii. Mungu ni mwema.
Haya, Amina, hongera sana kwa hilo. Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Bi Hawa, hana mengi ya kuzungumza. Natambua unapokuwa na furaha unaishiwa maneno ya kusema, lakini hata mimi niseme kwamba namshukuru na ninapongeza sana Hawa kwa sababu umekuwa ni mwanamke jasiri. Najua wanawake wengi wanalilia ndani, wanabaki na masikitiko, wanabaki wanaumia, lakini kumbe inawezekana. Wewe umekuwa ni mfano mzuri wa kupigania haki yako pale unapoamini na unapojua kwamba hiyo haki ipo, umeitafuta na Mungu amekujalia umepata. Kwa hiyo hongera sana, endelea kufuatilia zaidi kwa kesi iliyoko Mahakama Kuu, na imani jamii itajifunza, kwa sababu lengo ni kuweza kuwatunza watoto wetu pamoja, ndio lengo. Yani ujumbe ambao tunao nyuma ya hii kesi yote kuifuatilia ni kwamba baba na mama wote wanawajibika kuwatunza watoto wao kwa usawa kabisa. Kwa hiyo yeyote ambaye alikuwa pengine amewatelekeza watoto wake, awe mwanamke au mwanaume, basi kupitia kipindi hiki ajue kabisa watoto wanatakiwa walelewe na watunzwe vizuri kabisa. Basi na mimi binafsi sina la ziada. Zaidi tu ni kusherehekea kwa kweli. Yaani kusherehekea kwa namna yake. Hongera sana Hawa.
Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Tunaendelea mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa wakili pamoja na Bi Hawa furaha ambazo wako nazo baada ya kuweza kushinda kesi. Lakini kwa kweli kwa sisi kama Wanawake Live na ajenda hii ya wanawake na masuala mazima ya unyanyasaji na ukatili kwa wanawake na watoto, tuliona basi hili kama ni swala la kuvalia sare, kama ni swala la kusherehekea, kama ni swala la matarumbeta, kama ni swala ambalo lilihitaji taifa lisimame, ni hili la kuona watoto wetu katika jamii wazazi wao wanawajibika vilivyo. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea sisi bila kujali nini wala nini tukaenda pale kuweza kupokea ushindi wetu na kusindikizwa na burudani hii inayokuja. Kwa ufupi tu.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live.
Baada ya kupata burudani, jamani, kama unavyojua wananchi nao tena wakaingilia hapo, wakaja nao wakataka kujua kuna nini. Walivyojua tunasherehekea ushindi wa mtoto wa Abasi mwenye ulemavu ambaye hakuweza kusema, hakuweza kuzungumza peke yake, lakini kuna wadau na wanaharakati walijitokeza kwa niaba yake, na Mungu akasaidia, mahakama ikasimama ikatenda haki. Basi na wao kama wanaume na wanawake walikuwa na maoni haya ya kusema.
Kwa niaba ya wanaume wenzangu, mimi na washauri kwa kweli, si vizuri kuwatelekeza damu yetu. Wanaume wote tubadilike, ndiyo msimamo.
Kwa kusema kweli, sisi wanaume au kama jamii lazima kwamba tujaribu kujua kwamba wakati unapokuwa na yule mtu Huwezi kujua Mwenyezi Mungu ni kitu gani alichokupa kati ya wewe na yule. Sasa unapotupa kiumbe kama hiki, kwanza hakipendezi. Pengine ndio huyo Mwenyezi Mungu aliyokujalia ndio huo wa kwanza na wa mwisho. Lazima ukithamini kile kitu ambacho ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaasa sisi wanaume na wanawake kwamba tujaribu haya mambo haya tuepushe. Kama mahakama imetoa vitu kama hivyo, tushukuru serikali kwamba vitu hivi vinawajali na vinaelimisha na watu wengine, jamii, kwamba vitendo hivi sio vizuri.
Mimi nasema jamani, tushirikiane wanawake, tusimame kunyanyasika, tukupinge kunyanyasika.
Mtazamaji, katika sakata hili la kumsaidia Bi Hawa pamoja na mtoto wake Abasi, tulishiriki watu wengi, lakini sintaweza leo kuwazungumzia wote, ila nitazungumzia dada Mariam kama ishara ya kuwashukuru wale wote ambao waliweza kujitokeza kusaidia. Bi Mariam yeye ni mwanamke ambaye ameshapata changamoto za hapa na pale, na alipokutana na Bi Hawa katika ofisi za BAKWATA aliweza na yeye kusimama na kuingilia kati katika kuhakikisha kwamba anamsaidia huyu bibie ili aweze kupata haki yake. Kwa hiyo kuna mambo mengi yalijitokeza. Kama unavyojua, Wanawake Live tunasafiri vijijini. Wakati mwingine nikiwa vijijini nikapigiwa simu kwamba Hawa amewekwa ndani wakati ameenda kupeleka summons ya mahakama kuu. Kwa hiyo alivyowekwa ndani, mtu ambaye alikuwepo kumsaidia kwa karibu ni huyu dada Mariam.
Kuguswa kwangu zaidi kulipelekea baada ya kumuona yule mtoto, ndipo nilipoamua kumsaidia dada Hawa. Nami niliambatana naye katika sehemu mbalimbali ambazo alikuwa anahitaji kusaidiwa. Kubwa zaidi ambalo lilinifanya nimsaidie zaidi dada Hawa akiwa katika kesi ambayo alipelekewa na baba watoto wake katika mahakama ya mwanzo Mbagala Kizuiani. Kwa kweli tulikutana na changamoto nyingi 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 ambazo zilikuwa zinaonyesha wazi wazi dada Hawa kuelemewa katika kesi ile. Hiyo kesi ilitokea baada ya Hawa kupewa summons ya mahakama kuu, ambapo yeye alifungua kesi dhidi ya mume wake. Akapewa ile summons aipeleke kwenye ofisi za serikali ya mtaa ya Maji Matitu. Ndipo watu wa serikali ya mtaa walipoambatana naye mpaka nyumbani kwake kwenda kupeleka hiyo summons. Baada ya kupeleka, ndipo yule baba akatake advantage kwamba yule bibie ameenda kufanya fujo kwenye nyumba yake, kitu ambacho si cha kweli. Ni kesi ya kuzua, na hisi alikuwa labda anakwepa kesi ya msingi ambayo alikuwa amepelekewa nayo. Baada ya hapo tukaendelea.
Kwa hiyo mahakama ikakubaliana na hiyo kesi kwamba sio kesi ya msingi, ikafuta.
Ni kweli kabisa mahakama ilikubaliana na hilo na iligundua hilo baada ya mashahidi ambao walienda kwa pande zote mbili, wakaona kweli kabisa hii kesi haina ukweli hata theluthi. Ndipo ilipoamua kuifuta ile kesi, ikabakia kesi ya msingi ambayo ipo mahakama ya Kisutu. Nayo tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumeenda nayo katika hali ngumu, saidiana na wenzetu wa aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu katujalia ile kesi pia bibi ameshinda, lakini cha kushangaza mpaka hivi sasa tunavyoongea, yule baba hataki kutekeleza hukumu ambayo amepewa. Kwa kweli tunahitaji msaada wa wanawake wote ambao wanaguswa na hili, na hasa wale ambao wamesomea sheria waweze kumsaidia huyu dada, kwa sababu katika matukio mawili yote ameshinda, lakini still yule mwanaume hataki kutoa huduma kwa ajili ya yule mtoto. Tunaomba wanawake, viongozi, wanajamii, yoyote ambaye atalisikia kipindi hiki basi aweze kuguswa na kumsaidia yule mtoto. Kwa kweli mtoto anahitaji msaada wa hali ya juu. Ni mtoto ambaye hawezi kukaa, hawezi kusema, hawezi kula, hawezi kujisogeza hata kitu kimoja. Kweli anahitaji uangalizi wa hali ya juu, na hasa kutoka kwa mama. Mama mwenyewe anaishi katika mazingira magumu kabisa, mazingira ambayo mtu ndio hivyo. Mimi mwenyewe maisha yangu kama hivyo, nipate 200 nimsaidie yeye. Kwa kweli siwezi yote, ila najitahidi kumsaidia. Basi ndio hapo tulipofikia dada Joyce mpaka hivi sasa, ila tunahitaji kwa kweli msaada tena wa hali ya juu, hasa kwa wanasheria.
Wanawake live, live, live.
Mtazamaji, umeweza kujionea safari nzima ilivyokuwa. Haikuwa rahisi, ilikuwa ni ngumu, ina changamoto zake, lakini ndio nawaambia wanawake, lazima wawe wanawake shupavu, lazima uwe strong woman, lazima uwe super woman. Superwoman sio Joyce Kiria, superwoman ni wewe ambaye unakutana na chochote kile ambacho kinaweza kikakukatisha tamaa, kinaweza kikakuondoa kwenye hali ya kawaida ya maisha yako. Lazima upambane, utafute ile furaha yako. Kwa hiyo Bi Hawa kama alivyokuja akaomba sauti yake iweze kusikika, na sisi tukaweza kufanya hivyo, japokuwa na kwa upande wetu pia tunakutana na changamoto, sio rahisi kama unavyofikiria, na sisi kama kipindi mambo yanakuwa ndivyo sivyo, sawa. Lakini yote kwa yote, kwa kuwa tunaamini tunachokifanya ni kwa nia njema, wala sio ya kumkomoa yeyote awaye, ila ni kwa sababu ya kwanza kuelimisha jamii, lakini jambo la pili, kila mmoja aweze kuishi kwa amani, aweze kupata kile anachostahili kupata. Kwa hiyo maskini wa Mungu Abasi ameweza kupata haki yake kupitia mahakama ya Kisutu, na Bi Hawa leo amekuja na hizi. Hawa, hizi ni nini?
Da Joyce, yani katika kesi nakumbuka tarehe 18 tulitamkiwa kwamba basi amepata matunzo ya mwisho wa mwezi 200,000 na baba yake aanze kulipa toka alipoacha kumtunza mtoto toka tulipoenda Bunda. Lakini Mheshimiwa Liwa alisema nimetamka hii hukumu kwa ufupi, lakini hawa itabidi ufuatilie hukumu yako ambayo ndio itakayokulinda. Kwa hiyo hii hapa ni degree, lakini hii hapa ni degree.
Ni?
Yaani hii ndio ya kukaza hukumu kwamba baba yake asipotoa matunzo anaweza akafanya kitu chochote. Either way, tunaweza tukauza nyumba yake, tunaweza tukakamata hata gari yake tukauza ili tumtunze mtoto. Lakini ndani ya hii hukumu yetu ina maana ana faini ya milioni 7. Yaani huu ni usumbufu alionisumbua na watoto, mi leo niko mahakamani, mimi niko si wapi. Basi hii ndo faini yake, amepigwa faini ya milioni 7 na lete kadi ya bima, ina maana na matunzo mengine ya mtoto ile 200,000 ya mwisho wa mwezi, na ilipe toka alipoacha kumtunza mtoto.
Okay.
Hapo hapo kesi ya mahakama kuu inaendelea ya mgawanyo wa mali.
Okay. Kwa hiyo kulikuwa na kesi mbili.
Kulikuwa kuna kesi mbili.
Hebu tufafanulie.
Nilikuwa na kesi ya basi kama basi, na hii kesi ilisimamiwa na kitengo cha walemavu. Wakili wangu alikuwa ni mlemavu kama alivyo, ni kipofu haoni. Kwa kweli kesi ya mahakama kuu imeongozwa vizuri kwa kweli, ya mahakama Kisutu imeenda vizuri, mwongozo umekuwa mzuri mpaka imefikia nimechukua ushindi.
Ya Mahakama Kuu Kisutu.
Faini milioni 7, alipe matunzo ya mtoto kila mwisho wa mwezi 200,000, na hiyo 200,000 yenyewe ailipe toka alipoacha kumtunza mtoto. Na asipolipa, yani mimi hii inanilinda kwa sababu mahakama imetoa siku 21 zimeshaisha.
Okay. Siku zimeisha?
Zimeisha siku 21. Kwa hiyo ina maana sasa ninachokisubiria hapa, wakili wangu, kuna vitu ambavyo vinaendelea taratibu zao. Kwa hiyo hii inanilinda mimi, mahakama inaweza kuamuru tuuze nyumba, inaweza ikaamuru tuende bungeni. Kwa hiyo hajatoa pesa mpaka sasa hivi ya kutunza mtoto toka alipoamrishwa na mahakama mpaka sasa.
Mpaka sasa bado?
Lakini mimi na imani kwa jitihada yangu pamoja na jitihada ya kitengo cha WanawakeLive atatoa.
Okay.
Atatoa.
Una maoni gani yani kwamba mahakama imetoa hukumu lakini bado hajatekeleza, mheshimiwa mume wako kipenzi chako, unafikiria nini? Maana mimi hata nashindwa kuelewa sasa.
Mahakama imetoa hukumu kwamba mpaka sasa hivi yeye anatia jeuri from ya kunikomoa mimi au kukomoa na mtoto, lakini haipendezi.
Ndiyo, lakini hajatekeleza. Aha. Kwani mligombana kitu gani kikubwa hivyo jamani?
Hata kama tuligombana dada Joyce, akumbuke kwamba ile ni familia yake tu, wale ni watoto. Yaani ni mara mia alisusia mimi.
Ulimfanyia nini kikubwa hivyo shoga yangu?
Sijafanyia kitu basi tu.
Mpaka mahakama imesema lakini amekataa.
Basi. Hajakataa. Mbele hajakataa, atatoa.
Hajatoa.
Si hajatoa. Mimi na imani atatoa. Atatoa.
Aisee, hatari.
Kuna mbinu nyingi sana dada Joyce.
Licha ya hizo mbinu, lakini yani kuna kitu nafikiria tu, kwani ni kitu gani ameudhika kikubwa hivyo akashindwa kuangalia mtoto, akashindwa kukuangalia, lakini hata mahakama kusema, lakini bado.
Yaani yeye alichokuwa nakitaka mimi nikakae nyumbani. Ina maana nikae kule kwetu nikakae kwetu Bunda, umesikia?
Kwenu ni wapi? Uondoke Dar es Salaam.
Niondoke Dar es Salaam, asinione haswa katika mazingira ya Dar es Salaam. Lakini mimi ni sijui mwenyewe kwa sababu wewe
Kwa hiyo bado anakupenda, kwani hataki kukuona? Au wewe ulikataa? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hawa alivooa alikuwa anataka Wewe uendelee kubaki naye au alikukataa kabisa?
Hapana, mimi alinikataa kabisa. Akasema
Sio kwamba wewe ulisema mimi sitaki mke mwenzangu, kama unaoa ndo usinijue kabisa.
hapana dada Joy, mimi nakumbuka kuna siku ananitumia SMS, ananiambia nakualika shughuli, sherehe ya yule mwanamke wake.
Mm. Mhm. Lakini
Nikamwambia jambo jema, njoo ufanye, na alifanya ndani ya nyumba yangu.
na wewe ulikuwepo?
Kwani nilikuwepo.
Ulijisikiaje shoga yangu?
Mimi nilijisikia kawaida.
Ah, hawa hapo tu ndio unapotaka kunifanyia usanii.
Niliona kawaida. Kwa sababu sheria sinaruhusu.
Ulikuwa umpende?
Mimi nilikuwa nampenda.
Mm.
Si baba watoto wangu.
Mm. Mhm.
Lazima nimpende.
Kwa hiyo unakuwa unasikia tu yani mke mwenzangu kaja, yani sweetheart karibu, tutakuwa tunashirikiana.
Mimi dada Joy iliniuma kiasi fulani, lakini
Unajisikia hivyo? Ah, nini ambacho unatarajia kukifanya baada ya swala hili?
mimi kwa sababu kilichokuwa kinanichelewesha ni hiki kitu, ni hukumu pamoja ambayo nishapata.
Mm. Ambayo ushapata. Okay.
Kwa hiyo kinachofuatia hapa ni kufuatilia, na hapa ufuatiliaji wake ni mwepesi sana.
Ni kufuatilia.
Yaani nilipofikia nipo kwenye hatua nzuri.
Mm. Okay.
Nahisi hata mawakili wake kama watasikia nimepata hiki kitu, watamwambia yule mama alipofikia ni pazuri sana. Waliokuwa na tahadhari.
Mm, okay.
Sisi muda wote tukiamua kupiga mnada wa nyumba tunapiga.
Hacha mkwara bwana, labda atatoa kwa sababu ni mtoto wake, ni mtoto wake.
Atatoa, tunaweza tukaingia hata bungeni.
Wewe ni usifike huko.
Mimi naenda.
Hawa nawe umekuwa mno mbabe, umekuwa mbabe.
Hamna mtoto.
Labda mheshimiwa yuko bize, ngoja kwanza. Huenda mheshimiwa yuko bize.
Je, hali dada Joy?
Anakula.
Sasa amtunzi mwanamke wake?
Mhm, mhm.
Anamtunza, alinifichia mpaka watoto.
Mm.
Lakini nimejitahidi watoto wangu nimejua alipo.
Mm.
Pia nashukuru
Okay. Sasa hivi umekuwa yani ngangari.
kabisa.
Eh?
Yaani sasa hivi yani Mwenyezi Mungu ananitia moyo, nafanya vitu ambavyo sikutegemea katika maisha yangu kwa kweli.
Umefunguka. Yeah. Okay.
Yaani ni Mungu
Na ukitoka hapo uwe mtetezi wa wanawake wengine, sawa eh?
sana.
Mm. Watu wanakuwaga na historia, usione tunafanya fanya hizi kazi za kupaza sauti za wengine. Tumepitia mengi na tukitoka huko unaona basi ngoja nisaidie wenzangu. Basi mimi nikutakie kila la heri. Na nikwambie kwamba mimi nimefunguliwa kesi, nimeshtakiwa na mheshimiwa, lakini kwa kuwa najua gharama za kutetea haki za wanawake na watoto ni kubwa, zinaweza zikubwa sana, licha tu ya kushtakiwa kwenye kesi, hata zinaweza kugharimu uhai wangu. Kwa hiyo nitaendelea kupambana, mradi wewe umemaliza, mimi nitapambana na hiyo.
Yaani si kwamba utapambana peke yako dada Joy. Yaani mimi nitasimama, yaani bidi ya wewe.
Nitapambana. Yeah. Hamna, usijali.
Hamna, yaani mimi ndo yaani kwa hilo.
Sawa, tutakuwa pamoja, kwa sababu mimi nilikuwa na wewe kwenye hili. Kama unaniahidi utasimama na mimi, uje tarehe 23 ndio mahakamani, Mahakama Kuu.
Yaani niko tayari kukaa. Basi tuko pamoja.
Kesi iko pia Mahakama Kuu tarehe 23. Kwa hiyo kama utakuja
Tarehe 28 ipo kesi yangu kuona hii sitapambana dada Joyce. Yaani kuwa na amani. Na yeye huko alipo ajue kwamba mama basi yupo pamoja na dada Joyce. Yaani kama yeye Simba sisi Yanga.
Sitaki ligi mie. Mi sitaki ligi. Mimi nafanya kitu kwa ajili ya nia njema. Sitaki ligi jamani. Nakushukuru sana Hawa, tutaendelea kupeana mrejesho kwa pale ambapo tutakuwa tumefikia.
Nashukuru mama. Mungu akubariki.
Asante, asante sana. Mtazamaji, ninayo furaha kubwa sana kusema ya kwamba hili zoezi tumejaribu kuchangia kwanza kwa jamii kuihamasisha juu ya haki za wanawake na watoto, lakini jambo la pili kwa mahakama ya Tanzania, mahakama ya Kisutu, kuweza kutenda haki kwa kumpatia mtoto Habasi haki yake ya kulelewa na wazazi wake, mama pamoja na baba. Mama yuko na mtoto kwa sababu ni mtoto ambaye ni mlemavu, kwa hiyo anahitaji uangalizi wa hali ya juu. Yuko na mama, mama hawezi kufanya kazi, yuko na mtoto masaa yote. Kwa hiyo baba basi achangie katika upande wa kipato, aweze kuwapatia fedha za kujikimu, sehemu ya kuishi, chakula, na mahakama hiyo ikaamuru atoe 200,000 kuanzia alipoacha mpaka hivi sasa na kuendelea. Lakini kwa bahati mbaya tunasikitika kuona kwamba mheshimiwa bado hajatekeleza. Na sielewi kwa kweli, kwa upande wangu nilikuwa nimeishiwa maneno ya kusema, kwa sababu tulijua sehemu ambayo tunaweza kupata haki na kushinikizwa labda kufanya hivyo ni mahakamani, na kweli tukashinda kesi, lakini kwa kuwa hajaanza kutekeleza hilo tena haliko kwenye sisi upande wetu wa Wanawake Live. Sisi tulichofanya ni kupaza sauti, na kama tumefanya makosa ya kupaza sauti kiasi kwamba mahakama ilitoa haki kwa huyu mtoto, basi tunastahili hukumu. Na kwa sababu hiyo nimefunguliwa kesi Wanawake Live na Joyce Kiria, Mahakama Kuu, tarehe 23 mwezi wa 6 nitakuwa pale kusikiliza mheshimiwa anachodai, anachosema. Na kama nilivyosema, alileta summons mwanzoni wakati ule katika kujaribu kuzima nguvu zetu, jinsi ya kupaza sauti za wanawake, lakini Mungu alituwezesha kuendelea mbele. Kwa hiyo mimi niko tayari kwenda mahakamani, niko tayari kwenda jela, niko tayari hata kuondoa uhai wangu kwa ajili ya haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo kama unataka kujua zaidi kuhusu hiyo kesi, ni tarehe 23 pale Mahakama Kuu mwezi wa 6, sio mwezi wa 5, ni tarehe 23 mwezi wa 6. Kwa hiyo nawatakia kila laheri na washukuruni sana sana wale wote ambao walikuwa pamoja na sisi katika kipindi hicho kwenye mitandao ya kijamii, ambao wanatembelea page zetu, waliweza kutufuatilia na kutupa moyo. Kwa kweli tunawashukuruni sana. Nawashukuru sana wadhamini wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma. Nawashukuru sana watengenezaji wa Family Dent. Nawashukuru pia watetezi wa haki za wanawake WiLDAF Tanzania. Nawashukuru wote ambao wameshiriki kuandaa programu hii ya leo. Crew yangu naishukuru sana. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Tukutane wakati mwingine hapa hapa kwenye kipindi hiki cha Wanawake Live. Goodbye.
Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Wanawake Live 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.